Thank you very much, Faith and your team, to Moses and his team, who've all delivered a very successful nomination process. Was a demonstration of the high standards of organization and discipline that we usually witness in the UDA party. Muchina, that call that took me out there was from the deputy president, who assures you of his and the president's support unequivocally, fully, as we have done in the past for all elections. We take our elections very seriously. Today we are winning three. We are winning in Emurua Dikirr, by God's grace. We are winning in Poro. I will be here to brief you tomorrow in Samburu County. And we are winning also in Endo Ward in Marakwet East, Elgeyo Marakwet County. So you see, it's a party that does not shy off from any electoral contest when invited. Sisi sio wale watu tunategea, tunasema labda pale iko jamii hii kubwa zaidi na hapo ndio tunaweza pata support. Wherever there is an election, UDA will be there. Whatever the situation, whatever the perceptions, UDA will be there, and UDA will run a candidate because UDA is a national party. It does not believe in balkanization. It does not believe in fiefdoms. It does not believe in chiefdoms. UDA has the courage to stand ground anywhere. And I'm very grateful to the leaders of Nyandarua and Mount Kenya generally, as a demonstration that they shall fight all manners of chauvinism, parochialism, any form of divisions. I never thought in my time I will hear a leader refer to others as traitors, a leader refer to others as different kinds of names. These are the kind of things that we must shun off. And if you look at the brilliance, the collection of brilliance and the collection of capacity that we have, I think the UDA stands a pace higher, and I am very grateful for that. Muchina, I liked your caution. Sisi, we are a party that governs. We have responsibility. As Lumumba, PLO Lumumba likes to put it, we are the ones who have the egg, and we need to safeguard that egg. So we expect that you shall conduct your elections in the most peaceful and manner possible. We have a nation to safeguard. We have a people to protect. We have a program to run. We believe that every Kenyan must be given an equal opportunity to participate in a democratic process without violence, without any form of intimidation. And therefore, I liked the caution that Ol Kalou will move on after the July 16th elections as one people, indivisible, contributing to the nation called Kenya. And therefore, that is the kind of tranquility and peace we must endeavor to achieve. And the last comment, Kate, I mean, Faith na Moses. Wajua sisi wa pwani muda mrefu watu walituridicule hatuna uwerevu. Kwamba sijui ni watu wa kuongojea nazi kuanguka, tukaitwa wazee hao waliopita, badala ya kutuita wavuvi wakatuita wavivu. Lakini sisi tunakaa tukishangaa, hii serikali ilipiganiwa zaidi na maeneo ya Mount Kenya, na kwa idadi kubwa nyinyi ndio mume occupy hii serikali. Kupigana na serikali nayo tuulize sisi, tumekuwa upinzani miaka mingi, si rahisi. Mimi ndio kwa mara ya kwanza niko kwa serikali. In fact, inachokesha zaidi kuwa katika serikali because unaona mambo mingi yanaanza kufanyika, heshima imerudi, ubakaji wa katiba umeisha, watoto wetu hawafi kiholela. Unaona tumepata nyadhifa tofauti tofauti. Leo nikikuwekea mkononi tu zile nyadhifa tumepata, ni heshima kubwa Rais William Ruto alitupa. Nyinyi mnatoka kwa serikali kutafuta serikali. Sisi tumepanua benchi yetu.
Tuambia songeni bwana. Wengine unakumbuka zamani mkiwa mnaenda nje na mko na pesa kidogo kama vijana, unaingia kwa taxi. Hiyo taxi kanakaa kadogo kama Vitz, lakini inashukisha watu kama matatu. Unaona, ndio huyo Guri ametoka, ndio huyo Hassan ametoka. Mumefinyana kwa hiyo taxi. Sisi tunasongeleana wengine, wale wenzetu waliotoka kutoka ODM ndani ya Pwani wanasema wao hawabanduki tena, hawatoki kwa serikali, watatafuta serikali ndani ya serikali. Wengine wanatoka kwa serikali kutafuta serikali. Hiyo katika lugha zetu za ki Mombasa tunazita hekaya za Kiabunuwasi. I am happy of the caution that you are presenting to the people about an inclusive government and being in government to defend government and in being in government to win government. Na sisi tunasema sisi hii serikali tunataka kila mtu awe ndani. Tunataka Muchina ndani, nataka Faith awe ndani, Kuria awe ndani, Jimmy Kaindi awe ndani, watu wa Emurua Dikirr wawe ndani, watu wa Purko wawe ndani, watu wa Lokichoggio wawe ndani, watu wa huko North Horr wawe ndani, watu wa Kinango wawe ndani, pembe zote za Kenya ziwakilishwe. Na hiyo ndio ile heshima ambayo hii serikali imepatia kila mtu. Na mimi nataraji Ol Kalou will resoundingly give that statement of not only their endorsement of the development agenda of President William Ruto and the UDA government and the broad-based government, but also an endorsement that they continue to serve in this government, to protect it, and to continue to benefit equitably from the development agenda of this party. Kwa hayo mengi, nitaka kushukuru watu wote wamefika hapa. Nataka kushukuru vyombo vyetu vya habari. Mnaitwa vyombo vya habari, bado ni vyombo. Kwa nini mnaitwa? Wajua hiyo ni ya zamani. Wajua siku hizi lugha pia ina evolve. Vyombo zamani ilikuwa ni ile TV kubwa, chombo ni kama kuwa na sufuria. Siku hizi mko na viji gadget, sijui gadget zinaitwaje. Watu wa taasisi za habari na wengine. Unless there is any clarification, I think I will end there. And thank you most profoundly for being here. Kuna mtu atataka kuuliza swali, labda amekereka ama anataka kupata jibu? Naona na kesho pia tutawaita tena baada tumepata ule ushindi, Emurua Dikirr na Poro na Endo kuja kuwaongelesha sasa mambo ya kwenda mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya. Amenikumbusha kwamba tumalize pia na maombi. Oh,